Saizi watazamaji wetu wa Taarifa TV, mimi Auntie Judy nikiwajia moja kwa moja kutoka Birmingham, England, tukiendelea na mada yetu kuhusu coronavirus. Hii ni mada ambayo inahusika na kupeana taarifa, kukumbushana, kushauriana na pia kufundishana. Tafadhali tutakapokuwa tukiendelea kuwasiliana, maoni yako, maoni yenu yatusaidie sisi kuweza kuendeleza kufanya mada hii iwe mada endelevu, tukiendelea kupeana elimu kutokana na swala hili. Zaidi tulikubaliana kwamba tutazungumza kuhusiana watoto. Watoto wetu sasa hivi shule zimefungwa, wamerudishwa nyumbani. Kama tulivyosikia Rais mtukufu Rais amesema kwamba watoto inabidi wakae nyumbani. Wanaposema wakae nyumbani, haina maana washinde nyumbani waende wakatembee kwa Mama Hamisi au kwa Mama Juma au kwa Mama Dora. Ina maana wakae nyumbani ndani ya nyumba, wasitoke. Ndio maana ya isolation, kwamba wasitoke ili kuzuia mtiririko wa usambazaji wa hiki kirusi. Sasa tunajua kabisa watoto kukaa sehemu moja inakuwa sio rahisi. Tutafanya nini kama wazazi ili kuwafanya watoto wawe occupied? Yaani kuwafanya watoto waweze kushughulika, wawe na shughuli, wawe na vitu vya kufanya. Kitu cha kwanza ni kwamba weka ratiba. Hakikisha wanajua nini watafanya nini. Hiyo inawafanya watoto wanakuwa at ease, wanapokwenda kulala, wanakuwa katika utulivu wa kujua, wanakuwa katika utulivu na matarajio ya kujua kesho watafanya nini. Kabla siku haijaisha hawajakwenda kulala, mnakaa mnapanga ratiba, weka ratiba, hakikisha umesimama katika hiyo ratiba, hakikisha kwamba na kama kuna mabadiliko waeleze watoto kwa nini imebidi ubadilishe ile ratiba mliyopanga, na pia wahusishe katika maandalizi ya ratiba na kila kitu. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo watajifunza, wataweza kushiriki. Watoto wanaposhiriki katika maamuzi, inawapa utulivu na inawapa waone kwamba chochote kweza kama mtabadili au mtabadili, kwamba nilihusika katika kupanga kitu kile, lakini hakikuwezekana kwa sababu hii, kwa sababu katika umri mdogo fahamu zao zinapenda kujua kwa nini, kwa nini. Na kuna tatizo moja ambalo wazazi wengi tunalo, huwa hatupendi watoto wetu wanaposema kwa nini kitu kiko hivi, lakini ni akili zao zinapokuwa anataka kuelewa ni kwa nini. Kwa nini umebadilisha? Kwa nini tumeacha kufanya? Kwa hiyo ukiwashirikisha katika uandaaji wa siku inayofuatia, ina maana kesho kukitokea mabadiliko wataelewa, okay, jamani hili limetokea hivi, inabidi tufikirie, tuweke vichwa vyetu pamoja, tupange tena. Mnaona tunachokifanya hapa? Hapa tunajifunza moja zaidi ya kitu kimoja. Tunaweka teamwork, tunaweka problem solving, vitu vinaingia. Hizi zitakuwa ni za maada za baadaye, wakati ujao tutaendelea kujifunza kama wazazi ni jinsi gani tutaweza kumanage vitu kama hivi. Sasa hakikisha kwamba ukishakuwa na ratiba, wameshahusika katika upangaji wa ratiba hii, inawasaidia watoto kesho kuifanya siku inakuwa rahisi. Na pia itakusaidia wewe mzazi kuweza kufahamu na kuwajua watoto wako kwa undani zaidi. Ratiba iwe ni sawa sawa na kama vile na siku ya shule inavyoenda kati ya saa 3 mpaka saa 9. Hakikisha kwamba wanaamka muda ule wa asubuhi na wanakuwa tayari wamejiandaa. Kujiandaa ina maana wamevaa, kama wameoga, wamevaa, wanapata kinywaji cha asubuhi. Haina maana waamke saa 12, saa 11 asubuhi. Hapana, waamke saa 1 wawe tayari. Kwa hiyo mnakubaliana, mkisema tunaanza saa 3, saa 3 tutakunywa chai. Kwa hiyo mama au ni dada unapata muda wa kuandaa saa 3 mnakunywa chai. Mkimaliza mnaweka muda ambapo sasa mtakaa, kipindi hiki tutakaa kusoma, mtasoma. Na pia itakuja kusaidia pia kama mzazi kusaidia kufahamu watoto wako, kuwajua watoto wako vizuri. Sasa hivi wako nyumbani, hawawezi kwenda kula, hawawezi kwenda kwenye activities nyingine, labda after school club, labda hawawezi kwenda kwenye club za mipira za kucheza, au kama kuna activities wanazofanya baada ya shule. Sasa hivi wako nyumbani. Unafanya nini? Lazima uhakikishe kwamba wanajua, unajua, unawafahamu wao zaidi. Kama mmoja anapenda sana kulala, mwambie okay, kesho tunacheza game, wewe utakuwa ni waziri wa starehe na hoteli na mahoteli. Na mwingine anapenda kucheza game, mwambie wewe utakuwa ni waziri wa mawasiliano na teknolojia. Nataka nifahamu wizara zetu zinafanyaje kazi na kwa nini zinafanya kazi na mna matarajio gani. Itakusaidia kuwafahamu zaidi. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Auntie Judy kutoka Birmingham, England. Tuendelee kutazama, please subscribe, share.
Kwa mafundisho na mijadala zaidi. Karibu sana. Kwa heri kwa sasa.